Ovyo.
Shida ni nini? Na binti mfalme yuko wapi?
Binti mfalme amekamatwa.
Ukiwa wapi?
Acha nimweleze mfalme kwanza. Ovyo.
Kulikoni?
Mfalme, binti mfalme ametekwa.
Ukasema kweli? Wale kina nani wale?
Ulikuwa wapi?
Mfalme, naomba samahani.
Ulikuwa wapi?
Lakini alikuwa
Askari namba 1. Askari namba 2. Ndio mkuu. Naandamana na huyu binti.
Ndio mkuu.
Hadi mahali kwenye tukio limetokea. Kisha mniletee majibu. Mmesikia?
Ndio mkuu.
Shikeni njia mwende.
Sawa basi.
Mimi niko poa.
Lakini mbona nimekupata uko katika hali ile? Na tatizo gani kwani?
Kwa kweli kaka, mimi hata sielewi pia.
Maana ukiniambia huelewi, wanishangaza sana.
Sielewi kweli. Mimi tu nimejiona tayari niko hivyo, kuna watu wananikimbiza, sijui hata wametoka wapi.
Na pengine kuna mtu ana kisasi na mfalme ama ni vipi?
Hapana, mimi sijui.
Hilo nalo tatizo. Sababu ukiniambia hujui,
Mimi naomba tu unisaidie.
hilo toa shaka. Mimi kukusaidia nitakusaidia. Naomba ukae basi.
Kaka, kwani vipi tena na mtoto wa mfalme?
Ni stori ndefu kakaangu. Binti mfalme nimempata katika mazingira ya kutatanisha sana. Hata imefikia hatua ya kumuokoa na kumleta hapa nyumbani.
Kwa hiyo ni story ndefu, lakini mfalme aweza tuma wale vibaraka vyake wakaanza kuzunguka wakimtafuta binti yake. Sasa sijui kama walifikiria hilo nalo.
Hilo nalifahamu kabisa. Lakini sikuwa na budi kumsaidia, sababu katika hali aliyokuwa nayo ilinibidi nichukue uamuzi huu. Lakini itabidi Hatakaa sana hapa nyumbani.
Hata hilo lisiwatie shaka. Mimi mwenyewe pia tukienda kwa baba nitakuelezea.
Sasa nafikiri umelisikia hilo.
Lakini kaka, kama atakaa sana basi isipite kesho.
Hilo toa shaka. Na kuhakikishia kesho kesho na asubuhi na mapema nampeleka kwa mfalme. Sababu huyu ni binti mfalme, hatupaswi kukaa naye kwa muda mrefu.
Kabisa.
Si ni sawa?
Eh, sawa.
Ilikuwa hapa.
Ametekwa hapa, wewe ukiwa wapi?
Lakini haikuwa matamanio yangu aende.
Lakini nini, ulikuwa wapi na kuuliza?
Unajua yule mtu alikuwa na nguvu, lakini sasa
Watupatia kazi zenye
Kalama, hao wanawake ni wazembe wazembe sana.
Karisa, hebu angalia, ongea huko, angalia angalia huko, acha mimi niangalie angalie huko.
Kalama, hatuwezi enda wote hapa. Tukisema tutatoka wote, atatukimbia huko. Itabidi mmoja abakie na mwingine aende.
Sawa basi wewe baki, acha mimi niangalie angalie huku mwana.
Nakusubiria.
Sawa.
Tumwambia nini mfalme sasa?
mimi nimemaka hapa, yani hasipopatikana mimi sijui nitafanya nini.
Mnakaa kizembe zembe. Sasa hii tukirudi mfalme tutamwambia nini? Watarajia tukampatie majibu gani mfalme?
Pengine badala unisaidie kazi kuongea tu.
Kukusaidia tutakusaidia, ndio maana tumekuja huku.
Kwani bado hajamuona tu.
Karisa, nimeangalia kila mahali lakini sijaona chochote na wala sijaona hata dalili ya kuwa kuna watu wamepita.
Tutafanyaje sasa? Tutamjibu nini mkuu sasa?
Hili ni pigo, hili ni pigo ndugu yangu.
Nitafanya nini sasa mimi?
Sasa wewe ndio umeleta hizi shida zote. Wewe kazi yako ilikuwa gani?
Sasa ningefanyaje kama mtu mwenyewe siwezi kupigana naye?
Twende, utaenda kujibu kwa mfalme. Pita mbele.
Hizi kazi za uzembe uzembe hizi.
Basi mjaribu hata mnitetee.
Angalia ni shida gani watuletea sasa.
Kalama, mwacha tembee.
Shida gani sasa hizi watuletee?
Tembea.
Lawama hii ndugu yangu bure kwa mfalme.
Ovyo.
Mfalme, tumezunguka kila mahali lakini hatujafanikiwa kumpata kabisa.
Mfalme, itabidi apige magoti hapa.
Fanya kazi.
Magoti hapa. Tunachukua jukumu gani mfalme?
Askari namba 4
Ndiyo mfalme.
na askari namba 1.
Ndiyo mfalme.
Askari, uko imara? Kaa imara. Kuna kazi ya kufanya, lazima mkae imara. Lazima mkae imara. Ni lazima mkae imara. Nimeumizwa. Ni nani anaweza kuingia katika hii hemaya na kufanya mambo kama haya? Askari, hamuoni kwamba hii ni aibu katika hii hemaya yetu?
Ni aibu sana.
Nitawaongezea nguvu. Askari namba 3.
Ndiyo mkuu.
Kuna askari wengine wawili wako katika mpaka wa hemaya hii.
Ndiyo mkuu.
Nenda uwalete hapa. Mmesikia?
Ndiyo mfalme.
Ndiyo mfalme. Nyanyueni hiki hapa.
Sasa kaka, siku yenyewe ndio hii imefika. Kutana hili swala la binti mfalme.
Maana uliniambia kuwa asikae sana hapa nyumbani kwa sababu anaweza kutuletea sisi matatizo. Unaje tukamfikisha binti mfalme kwa himaya yao?
Kwa hilo mimi sioni kama ni baya, lakini naonelea afadhali tumuite mwenyewe ndio tujue tutampelekaje.
Ni kweli kabisa. Dama, Dama,
Abe.
Dama, nimekuita hapa kwa sababu nilikuwa na mazungumzo mimi na kaka kuhusiana na swala lako la kukupeleka kwa mfalme. Sasa tumeonelea sisi kukupeleka kule tunaweza tukapata sisi matatizo,
Hapana, kwa hilo si mimi pia nitakuwa hapo, nitamwelezea baba.
lakini kumbuka yule ni mfalme na kuna hasira zake pia yeye.
Mimi nitawasaidia, msiwe na wasiwasi.
Kaka wasemaje?
Sioni kama kuna shida, madamu mwenyewe ameridhia, naona kama tutapata matatizo, maana utakuwa naye pale na atajieleza kilichotokea na hata kufika kwetu sisi ni kivipi vipi. Kwa hiyo sioni kama kuna shida.
Twende tumpeleke.
Ovyo.
Kuna shida gani?
Ni siri yenye nataka niwaambie.
Waweza ukatuambia.
Mimi nilikuwa niko na shughuli zangu pale, nikakutana na jamaa wawili, nikasikia akasema atapeleka binti mfalme kwao.
Sawa. Na pengine hizi habari ziko na mtu yoyote hapa kijijini anayejua?
Hakuna, ni mimi tu pekee.
Sawa, sasa basi hakikisha hizi taarifa hazitasikika na mtu mwingine tena mbali na sisi.
Sawa, nimesikia.
Sawa, unaweza ukaenda.
Na hii ndiyo adabu ya askari anayekaa kizembezembe katika himaya yangu. Askari yoyote atakayekaa kizembezembe atapata adhabu.
Ndio mfalme.
Ndiyo mfalme.
Jua ni lake, mvua ni yake, hakuna mtu kumhurumia.
Sawa mfalme.
Ndio mkuu.
Hakuna chakula, hakuna maji. Mmesikia?
Ndiyo mfalme.
Ndio mfalme. Askari namba 5
Ndiyo mfalme.
na askari namba 6.
Ndiyo mfalme.
Mtabaki hapa mkimlinda huyu askari anayekaa katika himaya yangu kizembezembe. Mmesikia?
Ndiyo mfalme.
Ndio mfalme. Na askari wengine wote, ninatoa amri, ninatangaza vita mpaka binti mfalme apatikane. Mmesikia?
Ndio mfalme.
Ndio mfalme. Kazi ianze sasa.
Kalamu.
Nani? Mtulia hivi. Nini mbaya? Umelewa ama mbona walala huku msituni? Sasa Karisa, itabidi tumchukue tumpeleke kwa mfalme akapate matibabu.
Naam. Haina shida basi. Itabidi tumbebe.
Mkuu.
Naam.
Amefanikiwa mkuu.
Okay, mmempata eh? Mweke ndani pale. Hiyo ndo nilikuwa ninataka mimi. Kwa kamanda wangu. Mweke ndani huyu. Sawa sawa. Asanteni sana.
Mkuu.
Naam.
Nadhani zoezi letu tumelikamilisha.
Ndio, asanteni sana kwa hilo. Nimesikia vizuri sana.
Sawa mkuu.
Ndio.
Nasikia ati huyo kijana mgeni aliumia, alipatikana porini akaumizwa mpaka hata yuko pale.
Pengine unajua chenye kilimuumiza huyo kijana mgeni ni nini?
Sijui mimi, labda hata alipigwa huko na watu.
Makubwa. Sijui kama hajua kuhusu binti mfalme, chenye kilimtokea nayo ni nini?
Sijui.
Hujui? Hapa kwenye hichi kijiji hichi nashuku kitu.
Kitu gani?
Kutakuwa kumekuja watu wengine wabaya wameingilia katika hichi kijiji chetu. Mpaka mimi mwenyewe sielewi.
Labda basi, maanake mimi hata sijui, nilisikia tu hiyo kuhusu kijana mgeni mpaka sasa hivi pale kwa mfalme.
Na pengine tutaenda kumchungulia. Sijawahi muona mimi. Na kumchungulia tena Tutaenda naye dada.
Tutamuona.
Hebu twende. Kwani tutashindwa na nini? Tutaenda kumwangalia tu.
Ndio utajua, utafahamu familia ya mfalme haipendi ujinga. Gambo,
Ndio.
nataka nikuache hapa kwa muda mfupi.
Sawa.
Kisha huyu mshenzi unamsukumia mateso mpaka aseme binti ya mfalme alimwacha wapi, unasikia?
Sawa sawa.
Naondoka naenda kujisaidia.
Sawa.
Sasa hizo siku zote umeishi ukinipenda, unaweza ruhusu vipi mimi nifungwe?
Nakupenda sana hata tuseme nimekufunga hivi mwenyewe hata sisikii raha.
Ukweli nifungue ili tuongee vizuri. Unajua hata mimi ni kama nakupenda, lakini sasa ukinifunga namna hii
Hata mimi mwenyewe sisikii raha. Acha tu.
Haraka basi sije mfalme akaja. Miguu. Hivyo unawezaje kuruhusu mpenzi wako aumizwe kiasi hiki?
Sijali.
Marembo.
Gambo, umefanya nini sasa?
Naam.
Huyu mshenzi yuko wapi? Nilikwambia nini Gambo? Lazima kuwe na jambo kati yako na yeye. Ha, nijibu, yuko wapi? Nakuuliza Gambo yuko wapi, mfalme atasemaje hivi? Ndiposa mfalme atasema nini?
Samehe bwana.
Hakuna cha thamani.
Samehe.
Umemwachilia ameenda wapi?
Samehe.
Nimekwambia kila kitu utaelezea wewe.
Ah, samehe.
Mfalme akija akimkosa huyu, wewe ndio utasema. Nimekwambia Gambo, Mungu mmoja. Yaani mimi nakuuliza amepita njia gani, hutaki hata kuniambia. Nilijua nampenda yule msichana wewe. Sasa ndio utasema. Nimekwambia mimi siwezi kubali. Huwezi niweka mizigo hivyo. Ovyo.
Kulikoni?
Karembo amefungua akaenda.
Ulikuwa wapi? Imekuwaje anatoroka hivi hivi?
Samahani mfalme, ila ni huyu askari mwenzangu ndio chanzo cha yote haya.
Imekuwaje?
Nimetoka kwenda kujisaidia, nikamwacha hapa na Karembo, lakini cha ajabu nilipofika hapa nikapata Karembo ametoroka mfalme.
Imetosha! Gambo, shuka chini upesi. Unaijua maana hii? Nitatoa uhai. Askari namba 5, chini. Askari, ninatoa amri kali. Mimi Mfalme Jebish, katika himaya yangu hakutatokea askari wazembe kama hawa. Mnawaona?
Ndio mfalme.
Kuanzia sasa adhabu yao ni moto.
Hapana mfalme, usiseme hivyo mfalme, sio makosa yao. Nipo na wazo.
Wazo gani?
Ningependa turuhusu tena kwa ajili ya kumtafuta tena.
Nitawaruhusu, ila ni kwa sharti moja tu. Ni lazima binti mfalme apatikane.
Nakuhakikishia mfalme,
Haparudi mtu bila binti mfalme. Mmesikia?
Ndiyo mfalme.
Nyanyuka, nyanyuka! Ni lazima muitii amri yangu.
Ndiyo mfalme.
Kazi ifanyike. Askari, nendeni msituni, twende nyumbani.
Sasa inabidi tunajigawanya. Gambo, pita hiyo. Ngao, pita hii. Fera, pita hii.
Mimi hata sielewi yani. Kombo mwenyewe sijui yuko wapi. Ngao naye. Kombo yuko wapi?
Nauliza nyinyi Kombo yuko wapi?
Sasa kuniuliza mimi Kombo yuko wapi?
Sisi wenyewe hatujui.
Nakwambia nimekorogeka kabisa yani.
Sasa hatujui yuko wapi.
Sasa tutamwambia nini mfalme? Tutamwambiaje mfalme sasa?
Hapa hatuendi mpaka tuhakikishe tumempata Kombo na tumempata binti mfalme.
Tumtafute mpaka tumpate.
Hapo mmesema, hapo mmesema.
Sasa hapa Kila mmoja ashike yake.
Tulia.
Changamka eh. Changamka eh.
Unaleta ujinga. Mfunga vizuri.
Niacheni.
Tulia. Unaleta mchezo. Shike.
Binti mfalme, mpende mkatae, lazima mfalme Panga aongoze katika himaya yetu.
Kweli kabisa.
Na mimi ndiye binti mfalme, katu sitaenda kinyume na sheria kadri baba alivyoniambia.
Na mimi ndiye binti mfalme, sitakubali.
Nani akasema hivyo? Ha?
Wewe binti,
Malizana naye.
Wewe, hebu niangalie.
Nyinyi ni vibaraka tu, hamnitishi na lolote.
Ni upuzi gani wenye unasema wewe? Inaonekana hukufunzwa kuishi na watu vizuri, si ndio? Ngoja tukuonyeshe sasa.
Hapana.
Kimya.
Hebu tuende zetu kwa mfalme.
Bahati yako.
Kombo. Wewe Kombo.
Kapotelea wapi?
Kombo. Kombo. Nini Vera?
Nini?
Kombo. Kombo.
Kombo. Kombo. Kombo. Kombo.
Kombo.
Kombo. Nini kimempata huyu? Kombo. Kombo.
Kombo.
Kiukweli siwezi amini kama mfalme aweza nifanya kitu kama hiki. Siamini kabisa. Hizo siku zote nimeishi nikimlinda mtoto wake, halafu leo ananifanyia mimi jambo kama hili. Ananitesa, anatesa hadi maaskari wengine eti kwa sababu ya mtoto wake. Hili ni jambo la kukaa chini na kufikiria tu ili kumtafuta mtoto wake. Kiukweli siwezi amini kwa yale anayonifanyia, siamini kabisa.
Ovyo.
Ah.
Ndakuja na mfalme.
Aingie.
Mfalme, nimemwona binti mfalme akisukumia mateso kule na vibaraka.
Baraka wa nani?
Wa mzee Panga.
Panga. Panga ananitafuta nini? Kama ni ufalme, niliomba Mungu na kufunga, na Mwenyezi Mungu akanipatia ufalme. Askari, ninatangaza pambano.
Ndiyo mfalme.
Hapa ni pambano tu, ni lazima watu wapambane katika himaya hii. Nenda kwa huyo Panga, peane taarifa ya kwamba siku ya Jumapili kutakuwa na pambano hapa.
Sawa mfalme.
Asanteni sana vijana wangu kwa mazoezi kama hayo. Mimi natumai mazoezi hayo ni manufaa kwangu mimi. Najua kwamba nitashinda. Ninawapatia taarifa ambayo imetokelezea kwa sasa. Kunalo pambano wa Mfalme Jabez kwa upande wa pili pale. Nadhani hiyo ndo taarifa niliyoko nayo. Sawa sawa.
Ndio mkuu.
Natumaini tutashinda. Endeleeni na mazoezi. Sawa sawa.
Askari, siku ya pambano imefika. Jiandaeni na pambano. Mko tayari?
Ndiyo mfalme.
Tulia. Tulia hapa.
Tulia binti.
Baba.
Tulia binti. Leo kila kitu kitakuwa sawa. Na leo ndio siku ya pambano. Tahakikisha pambano hili nimeshinda mimi Mfalme Jabez. Ni kicheko cha dharau, lakini nitahakikisha Hili pambano nimeshinda.
Kweli baba.
Leo pambano letu linaanza na wanaanza wafalme wakipigania kwa sarafu.
Niko mbele yenu kukurushia hii sarafu. Je, Mfalme Jabe, yako ni gani?
Yangu ni ndovu.
Na wewe mpinzani, panga.
Simba.
Sawa. Mwenye ameshinda ni Mfalme Jabez.
Haiwezekani. Kwa hilo haitowezekana. Pambano ni lazima.
Pambano ni lazima. Pambano ni lazima. Pambano ni lazima. Pambano ni lazima. Pambano ni lazima. Pambano ni lazima. Pambano ni lazima.
Kweli baba.
Pambano ndo linaanza sasa baina ya Mfalme Jabez na mpinzani Panga.
Namtoa mpambanaji wangu wa kwanza maarufu Garissa.
Garissa, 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 Garissa. Garissa. Garissa.
Natoa mwanajeshi wangu anayetambulika kama Mkuzi.
Mkuzi, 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 Mkuzi.
Tosha! Tosha! Tosha!
Mkuzi, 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 Mkuzi.
Naomba askari mwekeni nje. Naomba kubadilisha mpambanaji. Niko na wapambanaji wa kutosha. Namsimamisha mpambanaji wangu Mvera.
Mvera!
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 Mvera! Mvera! Mpambanaji wangu hodari.
Hapana, na mimi nimetoa bado jeshi langu niko nalo, niko na walinzi wa kutosha. Asumani atapambana pambano hili.
Asumane, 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 Asumane,
Asumani, Asumani, Asumani.
Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Pambano liendelee.
Imetosha, imetosha. Amani, amani, amani. Hakuna pambano zaidi. Namuomba binti yangu aje hapa, alafu nitamke jambo.
Asumani.
Mtoto wako ndo huyo.
Ninaomba mpinzani wangu Panga aje hapa. Leo katika himaya hii natangaza amani. Hakuna pambano tena zaidi. Niliuomba ufalme huu kwa mpinzani wangu Panga, na leo hii naurudisha ufalme huu kwa mpinzani wangu Panga.
Panga, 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 Panga,
Panga, Panga, Panga, Panga, Panga, Panga, Panga, Panga.
Imetosha.
Kumbe ilikuwa ni kelele za chura, hazimtishi ng'ombe kunywa maji.
Sijashindwa kupambana, lakini nimetaka amani. Amani, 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 Amani.
Amani. Amani. Amani.
Naomba Panga afungwe kilemba changu.
Mfalme Panga, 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 Panga.
Vazi hili. Ninaomba askari amvalishe mpinzani wangu. Askari, Panga tosha. Panga tosha. Kuanzia leo namtawaza rasmi.
Panga,
Panga, Panga, Panga, Panga, Panga, Panga, Panga, Panga, Panga. Katika himaya hii amani kae nanyi. Napeana fimbo hii. Hiki ndio kiongozi cha himaya hii, ikiwa katika mikono ya Mfalme Panga. Kuanzia sasa ni amani, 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 amani. Panga, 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 Panga.